Harakati za Bongo.
Ahly kila mtu anamjua, bingwa wa kihistoria. Yaani duniani ni Real Madrid tu mwenye mataji mengi kumshinda yule bwana. Yaani Real Madrid alafu anafuata anafanya Ahly duniani kwa mataji mengi. Na Real kamzidi tajiri moja. Unaweza kujiuliza why mwaka jana wamecheza finali ya CAF Champions League E, wamefungwa kwa tofauti ya goli moja tu zile mechi mbili aggregate, si ndio? Walishinda 3-1 kwao, wakaenda wakapigwa 3-0 na Esperance. Tofauti ya goli hili moja, wakamtimua kocha. Sawa? Wakamtimua kocha kwa sababu tu wameshindwa kuchukua ubingwa. Unaweza kujiuliza kwa nini? Walikuwa na hasira, labda walikuwa wanataka waifikie rekodi ya Real Madrid ya mataji. Lakini inakupa pia picha kwamba hawa mabwana ni how serious wapo kwenye haya mashindano. Wakaleta kocha mwingine ili washinde taji. Wao kucheza finali sio story, wao wanataka ubingwa. Ingekuwa sisi ukivuka tu makundi ukiingia robo finali ni historia, yani tunaweza tunaenda na bungeni kabisa kusherekea. Lakini wenzetu washafika level ya juu, sio level hizo tena. Kwa lazima waheshimu na lazima uwape nafasi kwenye kundi lolote ambalo wangekuwepo, unawapa nafasi. Hata ukiangalia kwenye ile msimamo wa vilabu bora vya dunia, Ahly wanashika nafasi ya 65 nafikiri. Wako mbele ya vilabu maarufu vingi tunavyovijua viko Ulaya mpaka sasa hivi. Kwa Afrika namba 1 babu. Si ndio? Kwa lazima waheshimu katika hilo. AS Vita wamefungwa finali juzi na wenyewe kama hali kombe la shirikisho. Sio?
Na Raja Casablanca.
Na Raja Casablanca. Inawezekana labda walifuruku wakafika pale. Emu profile wale mabwana, uangalie jinsi walivyo kwenye hasa siku za karibuni. AS Vita alishiriki mwaka jana akiwa bingwa wa ligi ya Kongo. Sisi timu ambayo tunajua ni kubwa Kongo ni Mazembe, kwa sababu kuna Tanzania wamecheza pale na Thomas Ulimwengu, si ndio?
Bwana Samatta na Thomas
Wale mabwana wako vizuri. Bajeti yao ya mwaka kuirani ile club ni dola milioni 10 za Kimarekani, ambazo ukiconvert kwa hela ya kibongo zaidi ya bilioni 20 na 20 na ngapi? 20 ni karibia na 5, si ndio? Juzi kama sisi tumeenda kwenye mikutano ya Simba juzi, wakati wana present budget yao tu ya mwaka bilioni 3 kuiendesha Simba, si ndio? Wametuzidi wale. Ligi yao ni very competitive, ya ushindani kweli kweli. Umeelewa eh? Unawapa nafasi. Uweze kwa compare na Simba.
Na tunamweka katika nafasi ya kwanza
Umeelewa ile? Yaani kama kweli unafuatilia mpira, umeelewa? Ni uwezi, sio? Saoura ni jina geni ambalo watu hawalijui. Kwa hiyo wanahisi kwa sababu imeanzishwa mwaka 2008, Simba imeanzishwa miaka ya 30 huko iliyopita, mwaka 1930, si ndio? Hii ni uwezo kuita Simba underdog. Simba ni kongwe kuliko hii. Being underdog sio kwa sababu ni una umri mkubwa. Ni unaweza kuwa na umri mkubwa sio na uwezo wa kushindana, si ndio? Ni uwezo wa kushindana. Saoura wameanzishwa mwaka 2008. Kwenye ligi ya Algeria msimu uliopita wameshika nafasi ya pili. That's why wanapata nafasi ya kushiriki CAF Champions League. One of the best leagues in Africa ni ligi ya Algeria. Nafikiri unajua hilo brother. Sio timu ambayo iko ina utani au imefruku. Nimeifuatilia mwenye timu amedhamiria, ame invest kweli kweli kwa ajili ya kutengeneza, anataka akonke Afrika siku za mbeleni. Wamemsajili Ulimwengu, ni mchezaji mkubwa, unajua sitamchukulia poa kwa sababu hajacheza Simba na Yanga labda, lakini ni mchezaji proper kabisa.
na majeruhi yake ya muda mfupi.
Hata alivyokwenda Al Hilal ya Sudani ni timu kubwa, si ndio? Alifanya vizuri. Amekwenda kule wamemchukua kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao. Kwa hiyo timu inatoka ligi ya Algeria, moja kati ya ligi 5 bora barani Afrika imo, na sio timu ya mchezo, si ndio?
Harakati za Bongo.